Ahlan wa sahlan wa marhaba, mtazamaji wa runinga unayeenzi ya KBC Channel 1 mahali popote ulipo. Ni matumaini yangu kwamba mtazamaji ubuheri wa siha sawia nami hapa nilipo, ikiwa leo ni siku ya Jumapili, na kila siku ya Jumapili mtazamaji, majira sawa na haya, kipindi huwa ni Sanaa ya Kiswahili. Ni kipindi mtazamaji ambacho kinakupatia fursa kuweza kujifunza lugha sanifu ya Kiswahili, hususan kutoka kwa wanafunzi wa shule mbalimbali kote nchini. Zaidi ya yote, sisi angalau si wavamizi, lakini pia huvamia taasisi za elimu ya juu, hususan vile vyuo vinavyofunza walimu wa swala zima la elimu au waalimu. Tuangazie, je, yale watakayoyatathmini wanafunzi wameyapata vizuri mtazamaji? Lakini hii leo ni furaha iliyoje tunapojumuika pamoja kwenye Shule ya Upili ya Mwangaza iliyoko papa hapa jijini Nairobi. Wenyewe wanasema kwamba ni eneo la Eastlands, maeneo ya Kayole. Ni Shule ya Upili ya Mwangaza, na kwa kweli si wanafunzi bali pia walimu wanaangaza kwenye sanaa ya Kiswahili. Mtazamaji, ni mengi ambayo tumekuandalia, karibu hadi tima mwa tamati. Mimi ni mmoja tu wa shikadau, jina langu naitwa Rashid Mwamkondo, lakini siko peke yangu, pembezoni kushoto.
Asante sana. Kumbuka ni siku Jumapili, hapa ni Mwangaza, jua limeangaza, habari njema kutangaza. Hapa ikiwa ni dakika 12 sekunde 22, hapa tunacheza katika nafasi ya kuonyesha talanta inafikisha mwanafunzi wapi. Siku nyingine tena wametualika Mwangaza na hapa tumefika. Hapa ni nyumbani. Mwangaza eh? Mwango ha. Sikiliza, wanaitwa Mwango, ukipenda ni Mwangaza, lakini kumbuka nuru inapoangaza basi hiyo siku zote habari njema tutakutangazia. Tutakuwa tunakupasha mengi kukujulisha, na hapa ndipo tumeanzia. Hapa ndipo safari inapoanzia. Sanaa ya Kiswahili ikiwa ndiyo siku ya leo, basi tunasema shukran kwa walimu wote, na hivyo basi management kutualika, tumealikika na hapa ndipo tumefika. Kipindi kimeng'wananga. Jina langu ni Double M Mathias Momanyi na kukaribisha, kaa kitako usitoke.
Ni kwenye runinga unaienzi ya KBC Channel 1 pekee mtazamaji, ambapo huwa kuna majaji na mahakimu ambao hawafungi mtu, hawatoi dhamana wala vile vile pia hawasumbui watu. Ni mahakimu ambao wanaelekeza. Tukumbuka tunacho kipindi cha Vioja Mahakamani ambapo kuna jaji na vile vile pia ndani ya sanaa wapo majaji. Majaji wetu kazi yao ni moja tu, ni kuweza kuelekeza wanafunzi pale ambapo watakwenda pogo bini mserego, ama pale ambapo watakosea wawalainishe kwamba laini ni hii. Na mtazamaji, safari hii sisi ni watangazaji, lakini vile vile pia tuna majaji ambao wanatusaidia, na leo hii ni furaha iliyoje, miongoni mwa majaji ambao tunaungana nao ni mmoja wa walimu katika shule hii ya upili ya Mwangaza, ndugu Ekeno Joseph. Karibu sana ndani ya kipindi, naomba uangalie kamera pale na umsalimu mtazamaji Jumapili ya leo.
Asante sana Bwana Rashid, na nafuraha sana pia kujiunga na kitengo hiki na pia wanafunzi na wananchi kwa ujumla kwa siku ya leo. Nawakaribisha sana katika kipindi hiki cha sanaa ya Kiswahili ni ya kukata na shoka. Kaa kitako, alafu tujifunze pamoja. Asante sana.
Bartholomeo Kikechi Kombo ambaye pia ni mshikadau wa mchezo wa raga nchini, lakini pia vile vile pia ni mwalimu na vile vile pia ni mwandishi wa vitabu. Jaji Kikechi Kombo.
Safi, nashukuru sana Rashid Mwamkondo katika awamu hii nyingine tena ambapo tupo katika kaunti hii ndogo ya Embakasi katika shule hii ya Mwangaza. Nafurahi namna tumepokelewa hapa na walimu pamoja na wanafunzi. Jina langu kama ulivyoelezwa ni Kikechi Kombo, mwandishi wa vitabu vya shule ya msingi, shule ya upili na shule ya JSS. Mmoja wa majaji ambapo tuelekeza wanafunzi mahala ambapo watakwenda upogo na mahala ambapo watafanya vizuri, hususan katika sehemu ya bunge la mwanafunzi Chemsha Bongo na vile vile katika kitengo cha fasihi. Na wingi wa matumaini kwamba wanafunzi watashiriki vizuri ili kufikia mwisho wa kipindi hiki sote tuwe tumeelimika na kuburudika. Chambilecho Shaban Robert katika kazi yake ya riwaya Kusadikika anasema ng'ombe akivunjika malishoni hujikokota hatizini. Nashukuru bingwa.
Kutoka Dongo Kuu mpaka jiji kuu, hapa ni sanaa ya Kiswahili, raha jipe mwenyewe mwanakwetu.
Lakini bila kupoteza nukta, sekunde wala dakika, kiashiria chote kiko sawa kuhakikisha kwamba sanaa ya Kiswahili ndio inaanza. Lakini kwa sasa, mtazamaji, niruhusu niwape wa wanafunzi fursa waweze kutuimbia wimbo wa taifa letu tukufu la Kenya, ule wa Jumuiya ya Afrika ya Mashariki.
E Mungu nguvu yetu, ilete baraka kwetu, akiwe ngao na mlinzi, na tukae na uhuru, amani na undugu, Raha tupate na ustawi. Wimbo wa Afrika Mashariki. E Mungu twaomba uilinde Jumuiya Afrika Mashariki, tuwezeshe kuishi kwa amani, tutimize na malengo yetu. Jumuiya yetu sote tuilinde, tuwajibike, tuimarike. Umoja wetu ndi nguzo yetu, indu jumuiya yetu.
Mtazamaji, kuna sehemu ya kwanza ya Kipaji Changu, sehemu ya pili Bunge la Mwanafunzi la Chemsha Bongo, sehemu ya tatu uchambuzi wa vitabu na fasihi, kisha sehemu ya nne na ya mwisho ya kipindi hiki ni burudani. Lakini bila kupoteza nukta, sekunde wala dakika, kwa sasa tupate pote la kwanza la wanafunzi ambao watakukariria mashairi matamu na yenye ujumbe mzito. Mtazamaji, usicheze mbali. Wanafunzi, fursa ni yenu. Tuone je, leo mmetuandalia nini kwenye Soko Moko la ushairi? Wakati wa mwisho tulipokuwa hapa mulituandalia ujumbe mzito sana. Je, leo utajiregelea ama itakuwa ni kuanguka nayo?
Uovu siyo malipo, mema jazaye ni wema. Azali tokea hapo, si leo tokea zama. Kumbuka utende wapo, na kulipa ni lazima. Jazaye mema ni wema, uovu siyo malipo. Narudia papo hapo, fahamu jazaye wema. Hakuna lisoma lipo, ila uovu si mwema. Hiyo siku ulipapo, siwe walipa kasama. Jazaye mema ni wema, uovu siyo malipo. La wema ufanyiwapo, lipendezalo mtima, lifanye ni mojawapo, ungojee siku njema. Au pindi ushindwapo, jihadhari na lawama. Jazaye mema ni wema, uovu siyo malipo. Kwisha.
Kwa block aliko wrong number, beef na mitu katrakua kola TBT ni Matthews de Tiris block invedo kataja mambang shot kikam tuna kamkia assassin dash wa opal digizo friction boatly approach akapatwa na tension, boatly approach akapatwa na tension. Kwa block aliko wrong number, beef na mitu katrakua kola TBT ni Matthews de Tiris block invedo akataja mambang shot kikam tuna kamkia assassin dash wa opal digizo friction boatly approach akapatwa na tension, boatly approach akapatwa na tension. Kuna tension lipato fala bros in this my juto lala kama ni ngori itoka na beba mbono libanjo kijuta hip mfalo alikam kikawaramba walikuwa wamebeba panga bila kujua tumejipanga kutusaka wakatuhata kwani ni kesho tukawa mada styles za kumfupanda eyewitness waliona wonders after tumewa aliye juu mngoje chini si upanda pia na lada inoda mtupe rada. My name is Mother F, ukinsaka utanipata kwa shit na kuanga haka danger sana nikiwaka fortune sipendi topa but niko na chopa wait na hii ni warm up bro ebu monchoka. Kwa block aliko wrong number beef na mitu katrakua kola TBT ni Matthews de Tiris block invade akataja mambang shot kikam tunakamkia assassin dash your opal degrees of friction bootly approach akapatwa na tension, bootly approach akapatwa na tension.
Hayawi hayawi mwishowe huwa hivi. Nikikukaribisha katika awamu yetu ya pili ya habari ambazo unazipata kwa runinga ya kipekee ya Angaza. Katika vidokezo, pendekezo ya mabadiliko katika shule ya msingi ya Hillside, sekta ya michezo, na vile vile tutaweza kuona ukulima na pia mabadiliko ama kunradhi, elimu. Shule ya upili kunradhi, shule ya msingi ya Hillside Endarasha ambayo inapatikana upande wa Nyeri, wakazi wa huko na pia wazazi wa wanafunzi wa shule hiyo wametoa pendekezo kuwa wangependa kuona rangi mpya, yani sura mpya.
Kwa sababu shule hiyo iliweza kuchomeka, si wanafunzi ambao wengine waliweza kupoteza maisha yao, masomo yao iliyoweza kuathirika, wengine hata hawajulikani walipokwenda, na pia mambo mengi ambayo tuweza kuyapata. Tunajua kuwa vyote ving'aavyo vimeundwa, na ndiyo maana wazazi na wakazi wa eneo hilo wangependa serikali ipake shule ama ipee shule hiyo rangi mpya, yani ipakwe rangi, wanafunzi wapewe sare mpya ili sura mpya ijitokeze. Isitoshe, katika sekta ya michezo tutaenda kuona michezo upande wa shule, pia katika nchi yetu na vile vile Ulaya. Wacha tuweze kuelezwa na mwenzetu mwanahabari John Ochieng.
Naam, barabara kabisa mpenzi mtazamaji, karibu katika habari zetu za mchezo. Katika ligi kuu shuleni tulipata kwamba tuliandaliwa mechi kubwa zaidi kwa kidato cha kwanza Furaha na kidato cha kwanza Umoja. Kidato cha kwanza Umoja walilazwa mabao 2-1 na wenzao kidato cha kwanza Furaha. Katika ligi kuu nchini Kenya, hapo weekend iliyopita tuliandaliwa mechi kubwa sana baina ya Gor Mahia na Mathare FC. Gor Mahia walichapa Mathare FC mabao 4-0. Bao hizo ziliwafanya Gor Mahia kuongoza katika jedwali hilo la ligi kuu nchini Kenya.
Wima kabisa, nashukuru kwa habari hizo ambazo zimeweza kusaidia Wakenya na wasikilizaji aghalabu wale wa runinga yetu ya Angaza. Nelson Mandela alisema kuwa masomo yasawazisha. Hivi wacha tuweze kuelezwa mengi na mwanahabari wetu Otip katika sekta ya elimu.
Shukran Lumbasi kunipa fursa hii ya kuelezea wananchi jinsi ambavyo watahiniwa wamejitayarisha kwa mtihani wao ambao umesalia siku chache uanze. Wanafunzi hawa wamejitayarisha barabara, ambao wanaenda kwa walimu kukosolewa. Au wanafunzi hawa wazidisha masaa na pia hata wakuja shuleni siku ya Jumamosi. Wanafunzi katika kidato cha kwanza, cha pili na cha tatu waendelea kutamatisha mtihani wao ili kuachia wenzao katika kidato cha nne ushukani. Mtihani huu ndio mtihani ambao utabainisha ni kozi ipi wataofanya siku za usoni. Kwako studio.
Asante sana, tumeweza kuelewa jinsi wanafunzi wetu wana bidii, si utani. Wengine hawalali ama wanalala kama wamechelewa, wengine wanawatafuta walimu, wanadurusu na mengine mengi.
Jina langu ni Espoir Mugisha kutoka kidato cha pili pa Mwangaza, shule ni Mwangaza. Hapa nina mchoro. Niliposikia watu wakizungumza kuhusu mabadiliko ya tabia nchi, niliamua kuchora mchoro huu. Nadhani mnauona. Na pia mna wengi wenu najua mmeshajua kinachoendelea hapa, si ndio? Hapa hii upande huu ni upande wa ukame na upande huu ni upande wa mazingira bora. Hapa kama mnavyoona kuna miti, kuna huu muti. Huu muti hapa umekauka. Muti katika upande umekauka, kuna mizoga wanyama waliokufa na pia ardhi imekauka. Kuna jua kali, lakini upande huu kuna mti na nyasi bora, nyasi poa. Kuna ng'ombe aliyenenepa. Hivyo basi nyote mnajionea, si ndio?
Nina mchoro ambao niliweza kuchora wakati ambapo nilisikia habari ya kwamba kuna wawinda haramu ambao wanawinda wanyama wa porini. Mchoro huo umebebea wanyama wakubwa watano nchini Afrika. Miongoni mwao ni simba, ndovu, kifaru, chui na nyati. Habari hii nilisikia kwenye televisheni ya kwamba kuna sehemu na ambazo wanyama wawindwa na kung'olewa sehemu zao ili Wanaowawinda wakapate faida.
Mbele yenu nimewaletea mchoro ambao nimeuchora mnyama mkubwa kushinda wanyama wengine pale msituni. Huyu ndovu nimemchora na pia unawakilisha wanyama wengine, na umuhimu wake nimeweza kuchora, na umuhimu wake tumeweza kupata mapato kupitia kwa watalii ambao wanatembelea wanyama pori. Pia na muweze kutunza wanyama wetu.
Huu ni moyo. Ndani ya moyo kuna baba na mwanao. Huu unaonyesha upendo baina ya baba na mwanao.
Barabara kabisa mtazamaji, hapo ndipo tunapoikata mikatale ya sehemu yetu ya kwanza ya kipindi Sanaa ya Kiswahili Kipaji Changu, nikiwa na wingi wa matumaini mtazamaji umeweza kujionea vipaji mbalimbali. Naarifiwa kwamba mwanafunzi wa kwanza aliyetusomea shairi ni miongoni mwa wanafunzi ambao wamewakilisha shule hii katika michezo ya kitaifa, na kwa hiyo yeye ni mwanataifa, hata si mtu wa levuli yetu, ni mtu wa chini, kwa sababu vistahiki vyote ambavyo vinahitajika aliweza kutuonyesha, ikiwa ni ishara, hisia na sauti pia kajaliwa. Mtazamaji, ni miongoni tu mwa talanta ambazo tunasema. Ananikumbusha wakati mmoja kuna mwanafunzi alikuwa tunamuita Otonglo katika michezo hii ya kitaifa ama sanaa ya muziki, aliweza kumvunja mbavu aliyekuwa rais wa nne Uhuru Kenyatta katika ikulu ya Mombasa kwenye tamasha la wanafunzi. Haya ndio tunayakuza kwenye kipindi Sanaa ya Kiswahili. Mtazamaji, hatuna budi kukomea hapo kwa sasa, tupate maji ya tama la sharubeti, lakini sehemu yetu ya pili haiko mbali. Hivi punde mwenzangu mwalimu Mathias Momanyi atarudi papa hapa ndani ya studio zetu kutoka shule ya upili ya Mwangaza kwenye kitengo kinachofuata, Bunge la Mwanafunzi na Chemsha Bongo. Endelea kutazama. Hivi punde mtazamaji, tunarudi, usicheze mbali.
Asante sana mtazamaji, baada ya kusikiliza wanafunzi hawa katika kitengo cha vipaji na sehemu ya vipaji, inapendeza sana kusikiliza maonyesho yao. Kwa hakika ilivyo ada na desturi katika sanaa ya Kiswahili, lazima tukutane angalau tujulishane, tukumbushane na tuambizane kuhusu mambo fulani, si mambo mengine. Twazungumzia kuhusu mjadala, bunge la mwanafunzi. Wapo wabunge, hawa ndio wabunge siku zijazo. Lazima waanze kwa kujitambulisha.
Jina langu ni Espoir Mugisha kutoka kidato cha pili.
Asante sana Espoir Mugisha. Katikati pale binti.
Kwa bahati mzuri wananiita Shani Nekesa kutoka kidato cha pili ushirikiano.
Asante mtoto wa Mungu Nekesa.
Na jina langu ni Michelle Wanjiku kutoka kidato cha pili.
Asante sana Shiro. Upande wangu wa kushoto kuna pia wabunge. Jina lako nani mdogo wangu?
Asante. Jina langu ni Mporeza Isaac kutoka kidato cha pili shule ya upili ya Mwangaza.
Asante sana Isaac. Upande ule wa katikati mbunge mrefu zaidi.
Langu jina ni Weina Ngolo kutoka kidato cha kwanza cha.
Asante sana mbunge baba.
Asante. Jina langu ni Ramadhan Gatembo kutoka kidato cha nne pa.
Asante sana. Baada ya kusikiliza sauti zao na namna wanavyojitambulisha, mtazamaji, zamu ni yetu kuambizana, tusemezane, tusikilize. Tukigota gogo tutasikiliza mlio gani? Tukianza na mada isemayo mwananchi siku zote mwanadamu ndiye chanzo cha mabadiliko ya tabia nchi. Unapozungumzia mabadiliko ya tabia nchi, unaangazia mambo mengi sana. Zungumza namna hali ya anga na hali ya hewa inavyozidi kubadilika. Chanzo ni kipi? Mvua zinapozidi kukosa kupusa, zinaponyesha na zinaponyesha mfululizo, aidha zinabadilisha mitindo, na hivyo basi tukawa tumepata mvua zinanyesha wakati ama msimu ambapo hatutarajii. Chanzo ni kipi? Sisi ndisi chanzo cha mambo haya, watatuambia wanafunzi hawa ambao ni wabunge kwa sasa. Hoja upande wangu ni upande wa kulia shujaa, upande mwingine ni jasiri. Tuanze kutoka kwake Mugisha.
Ningependa kupinga mada inayosema kwamba mwananchi ndio chanzo kikuu cha mabadiliko ya tabia nchi.
Pinga.
Si wananchi tu wanaochangia katika mabadiliko ya tabia nchi, bali pia kuna mambo mengine ya kiasili na ambayo hatuwezi tukayazuia. Kwa mfano, kunapokuwa mlipuko wa volcano, kuna gesi na ambazo huenda angani. Gesi hizo Huzuia mionzi ya jua kufika ardhini, hivyo basi kusababisha joto la chini katika maeneo hayo. Asante.
Asante sana, tumpige makofi mbunge. Upande wangu wa kushoto anakataa kata kata, anasema sikubaliani na mwenzangu. Unasemaje?
Kwanza ningeanza na kufafanua nini maana ya mabadiliko ya tabia nchi. Mabadiliko ya tabia nchi ni mabadiliko ya hali ya wastani, mabadiliko ya wastani ya hewa angani. Hoja yangu inaenda kwa jibini. Kwanza ningeanza na kufafanua ni nini jibini. Jibini ni chakula ambacho hutokana na nyama, na maziwa na nyama. Inaweza kushangaza kujua kuwa jibini ni mojawapo wa vitu ambavyo huchangia kwa mabadiliko ya tabia nchi. Jibini huachilia kiwango kikuu zaidi ambacho cha gesi, kiwango kikuu zaidi cha gesi ambacho huchangia katika mabadiliko ya tabia nchi. Na gesi hizo ambazo zipo angani huchangia zaidi katika mvua ya asidi ambayo huangamiza mimea na pia na wanyama kwa jumla. Asanteni.
Tupige makofi Isaac. Nakusikiliza sana. Katikati hapa mtoto mwerevu, niambie.
Chanzo pia iko katika hali za kiasili kama mzunguko wa dunia kwenye obiti. Dunia inapozunguka jua, kuna wakati dunia inaweza kuwa mbali sana na jua. Kwa hivyo miali ya jua haiwezi kufikia dunia kwa ukamilifu. Kwa hivyo husababisha baridi nyingi sana duniani. Na pia dunia inapokuwa karibu sana na jua, miale ya jua inaweza kufikia kwa dunia kwa njia sambamba. Kwa hivyo sababisha joto jingi sana duniani. Na hiyo joto na hiyo baridi yenyewe inayosababishwa na mzunguko wa jua inaweza kuwa hatari sana kwa mimea na wanyama tunaowafuga. Asante.
Tupige makofi binti hapa. Aise. Hebu sema, cheza na maneno.
Kwanza ninasema kwamba binadamu wamejenga viwanda ambavyo hutoa gesi. Gesi hizi zinapoachiliwa kutoka kwenye makampuni huathiri safu ya ozoni, na tunajua kwamba ozoni hulinda dunia kutokana na miale kali ya jua ya UV ya kutoka kwenye jua, na pia husaidia kuweka joto la dunia kwenye wastani, na hivyo inapoharibika miale ya jua miale hatari ya UV kutoka kwenye jua huathiri mimea na kuifanya kunyauka. Asante.
Unasema unaitwa nani?
Waina Ngulu.
Aisee, unafaa kula kwa bili yangu. Makofi mpigie. Hey! Hoja zinatetemeshwa hapa, wanazitoa na kuzidondosha. Raha iliyoje. Upande huu binti anasema nakataa katakata.
Kama vile mbunge mwenzangu alisema, kuna mambo mengine hatuwezi kuyakataa. Kama vile upepo unaovuka juu ya bahari hubeba unyevunyevu, unyevunyevu ambao husababisha mvua kunyesha. Pepo zinazobaki, upepo unaobaki huweza kuendelea na safari na kusababisha kiangazi. Asante.
Sasa tupige Shiro makofi. Hey! Wabunge hapo wanapendeza kweli kama nyama ya nyongeza. Hebu tusikilize baba mdogo anasemaje.
Ningeanza na kusema kwamba sisi kama wananchi ndio tunaongoza kwa uchomaji wa plastiki, na wakati ambapo tunauchoma plastiki, gesi ambao unatokana na uchomaji wa hizo plastiki inapofika angani inakwenda kuharibu safu ya ozoni, na pale ambapo safu ya ozoni hiyo imeharibika inadhuru afya na inahatarisha maisha ya kibinadamu, kwa sababu jua inakuwa mkali sana na kushamiri miale zake ardhini, na hii hata hutokea kufanya watu kupata saratani ya ngozi, hivi kutokea kifo.
Tumpige makofi bwana huyu. Mwanadamu siku zote ndiye tatizo la jambo lake. Ibilisi wa mtu ni mtu. Lakini baada ya sisi kuangaliwa kwamba ndisi sababu, sisi ndisi sababu kuu ya mabadiliko ya tabia nchi. Hivi ni kwa nini twasema kwamba nyinyi mnatetea ama mnapinga? Unasemaje mbunge?
Si wananchi tu, bali kuna asili zingine za kifizikia kama vile mlima. Kuna upepo na ambao hupanda mlima, unapofika juu huganda na kunyea kama mvua, lakini na pepo zingine huenda Upande mwingine wa mlima, hivyo basi kusababisha ukame. Na vitu kama mlima hatuwezi tukavizuia, ni vitu vipo, na ndio kwa maana nasema kwamba si wanadamu tu bali pia ni asili zingine za kifizikia. Asante.
Asante sana. Anazungumzia upepo wa juu na upepo wa demani. Tumpige makofi. Haya basi, unasemaje lakini? Sisitiza katika upande wako.
Ndio, pia ni binadamu, lakini kuna hali zingine za kiasili zenye hatuwezi kuzizuia kama binadamu, kama upepo ule mwenzangu alisisitiza hapa, na mimi pia nikasisitiza kuhusu mzunguko wa dunia katika kwenye obiti yake. Hizo ni mambo zenye hatuwezi kuzikiuka na kuzikinga kama binadamu. Lakini pia kuna mambo zingine kama za wenye binadamu pia wanaweza kuzifanya pia ziweze kuchangia katika mabadiliko ya nchi. Na hiyo ninanifanya pia niweze nikawaombe kuwa muweze kukubaliana na sisi kwa kuwa ya kuwa si mambo za ya binadamu peke yao ndio wanaweza kuchangia katika mabadiliko ya nchi, lakini kuna hali zingine za kifizikia yenye hatuwezi kuziepuka kama binadamu. Asante.
Mambo hizi, vitu hizi, zingine hizi mambo. Makofi mpigie. Haya basi. Wanjiru, unamalizaje?
Binadamu si chanzo kuu cha mabadiliko ya tabia nchi. Pia kuna mambo mengine ambayo yanachangia katika mabadiliko ya nchi kama ambayo tumeweza kujadili. Kwa hivyo naomba wabunge wenzangu waweze kukubaliana na sisi kuwa si binadamu ndio chanzo kuu wa mabadiliko ya tabia nchi.
Kwa hivyo wavuke waje upande wenu wajiunge nanyi, sio?
Naam.
Mnasisitiza?
Naam.
Mnasisitiza? Mnakubali?
La, hatukubali.
Kataa.
Nataka nirudishe wabunge wenzangu huku tuje tuunge mkono mswada wananchi ndio chanzo kuu ya mabadiliko ya tabia nchi. Mmesema kuwa mlipuko wa volkano hamwezi zuia. Je, hatuwezi zuia ukataji wa miti? Hatuwezi zuia gesi ambazo huachiliwa viwandani? Hatuwezi zuia na matumizi ya jibini ambayo nimetoka kuzungumza hapo baadaye. Hivyo vyote tunaweza vizuia. Na pia nataka kusisitiza hili jambo. Mumeongelelea kuhusu mzunguko wa dunia kwenye obiti zake. Je, mzunguko wa obiti huchukua siku ngapi mmoja? Huchukua siku 366. Huo ni mzunguko mmoja. Je, miti inakatwa kila siku? Gesi zinaachiliwa angani kila siku. Kwa hivyo ni gani rahisi ama ni gani huchangia zaidi katika mabadiliko ya tabia nchi? Nataka niwarudishe hapo mmepotoka. Kujeni tuunge mswada. Kujeni tuunge mswada, wananchi ndio chanzo cha mabadiliko ya tabia nchi.
Yaani unamaanisha wavuke?
Wavuke wakuje huku.
Hebu sisitiza.
Kuna binadamu wengine ambao wanalima sana, na wanapolima sana kuna mmomonyoko wa udongo.
Wanazidi kuvutia. Unasemaje wewe?
Ningeunga wenzangu, wabunge wenzangu mkono hapa na kuwaelezea wabunge wenye upande mwingine wajiunge nasi, kwa sababu wameeleza kila chanzo cha binadamu na hata kuna suluhu kwa mambo yao na mambo yetu. Tujiunge pamoja ili tabia nchi tukomeshe.
Nakubaliana waje wasije? Waje wasije?
Waje.
Waje wasije? Waje wasije? Oda oda. Safi sana mtazamaji, baada ya kusikiliza haya napokea ujumbe hapo kutoka kwake Bint Liz pale kutoka shule ya Mwangaza akiwa naye Ringa Mapenzi. Jina zuri ajabu. Wanazidi kusema kipindi kinanoga, utamu hauna mfano. Kumbuka ni sanaa ya Kiswahili, niite mtu kwao Mathias Momanyi. Nikirudi Chemsha Bongo itakolea. Usiondoke. Asante. Kila lipendezapo jua likaangaza, basi tunapata mwangaza katika shule ya Mwangaza hapa. Na hivyo ndivyo tulivyo katika sanaa ya Kiswahili. Fursa na satua tunakupa angalau uchambue, udadavue na upate siri. Katika Chemsha Bongo wapo wanafunzi.
Alano Okwemba, kidato cha tatu, shule ya upili ya Mwangaza.
Asante sana Alan Okwemba. Upande ule mwingine.
Immaculate Nyabaziga kutoka kidato cha tatu.
Nyabaziga kutoka kidato cha tatu, sio? Asante sana. Jina lako binti? Wewe bwana mdogo.
Nami mtaniita Ogola Michael kutoka kidato cha 4 ja.
Asante sana Jaduong.
Benson Nyakundi katika kidato cha tatu pa shule ya Mwangaza.
Asante sana Papa Benson Nyakundi. Jina lako Malkia?
Kwa majina ni Miriam Akinyi Ouma kutoka kidato cha tatu pa.
Asante sana binti. Jina lako nani mbunge?
Asante. Kwa majina naitwa Meshack Otuoma, kidato cha tatu. Yeah.
Asante sana Sokoro Tuma. Tunaenda moja kwa moja katika maswali, na katika Chemsha Bongo maswali ni mepesi tu. Twende moja kwa moja kwenye swali la kwanza. Nasema hivi, andikeni sentensi hii katika hali ya wingi. Mimi ni mwanafunzi wako. Wingi?
Sisi ni wanafunzi wenu.
Bado?
Sisi tu wanafunzi wao.
Ah, umekosea mahali fulani. Haya, Otuoma.
Sisi ndisi wanafunzi wenu.
We are your students. Sisi tu wanafunzi wenu. Swali la pili. Eleza matumizi ya kiambishi ki. Wakija tutawapokea.
Ki cha masharti.
Kiambishi ki cha Masharti.
masharti.
Kwamba ili waje lazima tuwapokea. Ikiwa watakuja. Makofi. Asante sana. Swali jingine. Eleza maana mbili katika sentensi hii. Alipewa zawadi na mama mkwe. Alipewa zawadi na mama mkwe. Otuoma.
Mama mkwe ndiye aliyempea zawadi.
Aliyempa zawadi. Maana ya pili.
Yeye na mama mkwe walipewa zawadi.
Wote walituzwa, sio? Makofi wote. Taja. Aidha, ainisha virai. Ainisha virai. Gari zuri lingenunuliwa jana. Gari zuri lingenunuliwa jana. Ainisha virai. Papa Ogola.
Gari zuri kirai cha nomino, lingenunuliwa jana ni kirai kitenzi.
Tumpige makofi jamani. Yakinisha. Usingekuwa na nia njema asinge kusamehe.
Ungekuwa na nia njema angekusamehe.
Barabara kabisa, tupige makofi. Swali jingine. Taja kisawe cha nyati.
Mbogo.
Mbogo, tupige makofi. Asante sana, si ndege, ng'ombe pori. Swali la mapisi. Swali la mwisho la mapisi. Network. Internet. Website kwa Kiswahili.
Intaneti.
Utozi wacha wako. Haya, network, mtandao, internet, tovuti, website, wavuti. Tupige makofi sisi. Haya, baada ya kusikiliza wanafunzi hawa wakijizatiti, lazima msome kwa kina. Masuala ya mapisi yanasumbua. Twende kwa majaji, tasikiliza wanasema namna gani.
Bunge la mwanafunzi, natumai wanafunzi walielewa swali na wakao na jadili. Kwa kweli wapata kwamba siku zijazo tutakuwa na wabunge wakamavu mno. Wananchi ndiyo chanzo kuu ya mabadiliko ya tabia nchi. Tabia nchi wakaelewa kwamba it's climate change na katika lugha ya King'eng'e, na wapata kwamba kuna wale waliounga mkono wakapinga, na kuna sababu nyingi ambazo zimechangia katika dhana hii ya mabadiliko ya tabia nchi. Kwa mfano kuna uchomaji wa mafuta kisukuku, yani kuna makaa ya mawe ambapo pia kuna mafuta na gesi asilia kwa ajili ya kutoa umeme, na wapata kwamba hiyo hasa inaongeza gesi ya carbon dioxide ama hewa ukaa ama gesi ya ukaa, kwamba inaongezwa hewa, na kwamba hewa hii hasa huwa na madhara makubwa sana. Kwa mfano kazungumzia pale ile kuharibu hasa ule utandao wa utandao. Vile vile kuna ukataji misitu ambayo hasa hutumia gesi ya kaboni, na wapata kwamba sasa unapoondoa hii wapata kwamba gesi hii inaongezeka na wapata kwamba inachangia swala la joto. Kuna shughuli za viwandani ambapo pia hutoa gesi chafu kama vile metheni zilizo hatari hata kushinda hii hewa ya ukaa ama gesi ya ukaa. Pia kuna kilimo cha mifugo amba kuna pia usafiri ambao unatumia magari. Magari hayo wapata kwamba pia huongeza gesi ya ukaa na gesi nyingine hatari. Pia uchomaji wa taka, natumai wanafunzi walithibitisha hayo. Lakini wakati waliopinga wakasema kuna dhana hii ya upandaji miti.
Na wapata kwamba katika ukataji huu miti kwa namna moja ama nyingine pia inachangia swala hili la tabia la pia inji. Vile vile kuna kutunga sheria za kudhibiti gesi hatari kutoka kwenye viwanda, hasa viwandani. Kwa hivyo kwamba ni suluhu mojawapo. Sababu nyingine ni kama hasa ukataji misitu, pia mbinu mbovu za ukulima na myeyuko wa theluji ambayo inaongezea swala la maji pale baharini na kwenye mito. Kwa hivyo pale kwamba si dhana tu moja, lakini wakapima kwamba kuna sababu nyingine ambazo zinachangia. Kati ya alama 100 watunukia wanafunzi hawa alama 65, yani ba chanya. Nashukuru mimi.
Ningewakosoa wale wanafunzi wetu waweze kuzingatia ngeli, tuweze kuzingatia ngeli wakati tunawasilisha hoja zetu, na pia tuweze kutafuta zile ambazo tuziita tuzingatie sajili hasa katika ule utangazaji, na tuweze kuwa na sajili na misamiati mbalimbali, ikizingatiwa kuwa misamiati ndio muhimu katika isimu jamii, hicho kitengo cha sajili. Katika wanafunzi hao wote na yale maswala wamewasilisha, labda mimi ningewapa alama ya 68 ambayo bila shaka ni ba, alama ya ba. Asante sana.
Makofi jamani. Pendeza sana. Maelezo thabiti na muhtasari wa kipekee amekupatia picha na taswira ya kazi yenu. Kumbuka mpenzi mtazamaji, hewani siku ile ya Jumapili, kipindi ni Sanaa ya Kiswahili. Tukirudi tutakuwa tunachambua kazi fulani ambayo nzuri sana ya mshindi mmoja wa tuzo za Nobeli. Kisha tutakuwa tunavuka katika upande wa fasihi muda usio mrefu. Jina langu katika kazi yake Abdulrazak Gurnah, mwandishi ambaye pia ni mshindi wa tuzo ya Nobeli ya mwaka 2021. Abdulrazak Gurnah, mzaliwa wa Afrika Mashariki. Yusufu anaondoka kwao kwa ghafla akiwa na umri wa miaka 12. Haimjii hata kwa sekunde moja kwamba atakuwa mbali na wazazi wake kwa muda mrefu, wala hafikirii kuuliza atarudi lini au kwa nini safari iliandaliwa kwa ghafla kiasi kile. Yusufu anaamini kuwa anamsindikiza Ami Aziz, lakini ukweli ni kwamba ami yake ni mfanyabiashara tena tajiri mkubwa, na Yusufu amewekewa rehani ili kulipia madeni ya baba yake. Yusufu anajikuta anasafiri katika miji na vitongoji vingi vingine ambako anakutana na watu wa kila namna. Anabale na kukua kwenye dunia inayobadilika kwa kasi kutokana na kuingia kwa ukoloni na udhalimu wake, hivyo basi na jamii kuharibika kwa kuvurugwa kwa utamaduni wake. Hii ni tafsiri ya kwanza kwa riwaya za Abdulrazak Gurnah katika lugha ya Kiafrika. Abdulrazak Gurnah ni mshindi wa tuzo ya Nobel ya fasihi ya mwaka 2021. Ameandika riwaya nyinginezo nyingi tu. Ni kazi iliyotafsiriwa na Daktari Ida Ajivayanisi. Itafute sokoni uweze kupata siri. Wewe mchapishaji, tunakualika pia kazi yako unapoileta kwenye Sanaa ya Kiswahili, tunaichambua, tunaitambua na kuidadavua, tukajua wewe ni mwandishi wa aina gani. Karibu sana mdhamini, tutunze kazi za fasihi. Usiondoke. Kila inapowadia siku kama leo, wakati kama huu, fasihi inachangamkiwa. Hapo wanafunzi hujikuta wakiwa na mshawasha fulani. Wafanye nini? Hebu wajitambulishe kwanza.
Jina langu ni Jinave Ulanga, kidato cha nne.
Jinavyo ni Ulanga. Asante sana. Jina lako nani?
Jina langu ni Maureen Chetina, kidato cha nne pa.
Asante sana. Jina lako?
Jina langu ni Samuel Mwendwa kutoka kidato cha nne H.
Asante sana Mwendwa. Jina lako nani mdogo wangu?
Kwa majina ni Onjiri Fidel, kidato cha nne H.
Asante sana. Malkia.
Kwa majina ni Solomon Tabitha, kidato cha nne pa.
Barabara kabisa. Upande ule mwingine kuna bingwa yule.
Majina ni Innocent Mugisha, kidato cha nne U.
Ehe. Tunaingia katika ushairi kidogo, mahali ambapo tunachambua kidogo, tuzamie suala la ushairi. Tofauti ni gani ya ngonjera na msuko? Ngonjera na msuko
Ni shairi la kupokezana, yani majibizano.
Ehe.
Kwa ni shairi ambalo lina kibwagizo ambayo ni fupi kuliko mshororo mingine.
Kwa hivyo kibwagizo chake kimefupishwa, sio? Hivyo basi kumaanisha vina vyake ni vichache ukilinganisha, ama mizani yake ni michache ukilinganisha na mizani ya mshororo mingine, sio?
Naam.
Tupige makofi bwana. Asante sana. Unapoambiwa eleza ubeti fulani katika lugha tutumbi, hii ina maana gani? Eleza ubeti fulani ama ubeti wa kwanza ama ubeti wa pili katika lugha tutumbi, hii ina maana gani?
Mambo ueleze kwa lugha ya kawaida.
Umeambiwa eleze kwa lugha ya kawaida. Hapo unazingatia nini?
Iwapo kuna uhuru ambao mshairi ametumika, utarekebisha kwa kuandika kwa lugha ya kawaida.
Lugha ya kawaida. Hapo unazingatia vitu kama uakifishaji, sio? Alafu unatumia maneno yako mwenyewe, sio? Asante sana. Mishata ni nini? Haya basi, nimeachia Jaji Kombo atawaeleza kwa kina kuhusu hayo, nisiwasumbue sana. Siwezi kuvunja mila, kwenda kutuzwa kama mtoto. Hamuoni sina kazi, sina chochote, nitawapa nini watoto wangu? Eleza kauli hii kizingatia muktadha na dondo hili. Ehe, muktadha wake ni upi?
Haya ni maneno ya Mrima.
Naam.
Akiwaambia akina Mangwasha na Lonare.
Safi mama.
Hii ni baada yake kupata nafuu baada ya kutolewa katika eneo la majani.
Kule hospitalini.
Naam.
Sio?
Naam.
Makofi mpigie. Taja sifa moja ya msemaji inayojitokeza katika dondo hili. Sifa moja ya msemaji inayojitokeza katika dondo hili. Ehe.
Ni mtamaduni.
Ni mtamaduni, thibitisha.
Hapo ambapo penye anakata anasema hawezi kwenda kulishwa na mwanamke na kazi, atawapa nini watoto? Namaanisha kuwa hawezi enda kutegemea mwanamke.
Ehe. Ongezea.
Mwanzoni mwa dondo hilo tunaelezwa kuwa Mrima alisema kuwa hawezi kuvunja mila. Ina maana kuwa ilikuwa mila yao ama tamaduni ya kwao kuweza kukidhi mahitaji ya familia yao, bali si kukidhiwa mahitaji yake na mwanamke.
Asante sana, tupige makofi, amejaribu. Malaika nakupenda malaika, malaika nakupenda malaika, nashindwa na mali sina we. Tambua utungo huu, tambua utungo huu.
Wimbo wa mapenzi.
Wimbo wa mapenzi. Eh?
Naam.
Una hakika?
Naam.
Haya, toa sababu za jibu lako.
Nafsi nini anasema anampenda malaika.
Ehe. Toa sababu.
Nafsi neni anatumia maneno kuonyesha hisia zake kuwa ana mapenzi kwa mtu ambaye anamuita malaika, kuonyesha kuwa ni mtu wa dhamana kwake. Hivyo kufanya wimbo huo kuwa wimbo wa mapenzi. Isitoshe anamwambia kuwa ikiwa ana uwezo atamuoa. Naam.
Safi. Ungezingatia masuala kama vile urudiaji wa maneno, alafu kuna kiitikio. Sawa sawa. Isitoshe matumizi ya lugha yenye mkato ya kuvuta, kiweka mifano, sio? Safi sana. Taja shughuli za kijamii na shughuli za kiuchumi kwenye kipera hiki.
Inaweza kuwa ni ndoa.
Ndoa.
Na shughuli Shughuli ya kiuchumi inaweza kuwa ni ulipaji wa mahari.
Binti mtoto mzuri kweli. Ulipaji wa mahari. Mpige makofi huyu. Macheko yanajua majibu yangu. Asante sana. Tambua nafsi neni na nafsi nenewa kwenye utungo huu.
Naam, nafikiri kuwa nafsi neni ni
Nafsi neni
ni jinsia ya kiume.
Jinsia ya kiume.
Anamwambia jinsia ya kike kuwa atamuoa.
Kwa hivyo kijana anayetaka kuoa huyu jinsia ya kiume, sio? Nafsi nenewa?
Nafsi nenewa ni jinsia ya kike.
Safi, eh?
Msichana.
Msichana, si ndio? Mpige makofi za. Ni matatizo yapi yanaweza kumkumba mkusanyaji wa kipera hiki nyanjani? Yaani hili swali zuri sana.
Na utabiri wa mwaka huu. Ehe.
Tofauti katika lugha.
Tofauti katika lugha, language barrier. Unajaribu sana. Swali la mwisho. Tazama kwa kina zaidi dhiki zinazowakumba wa Afrika ukirejelea riwaya ya Nguu za Jadi. Taja matatizo yanayoikumba jamii ya Kiafrika ukirejelea riwaya ya Nguu za Jadi. Mwendwa.
Kuna umaskini.
Umaskini.
Naam. Tunafahamishwa kuwa Waketwa walikuwa wamedhalilishwa. Pia tunafahamishwa kuwa wamesoma na hawana ajira. Hivyo hawana budi la kufanya biashara ndogo ndogo ambazo hazina mapato kubwa kuwafanya kukita mizizi kwenye umaskini.
Asante baba Mwendwa, nakubali sana kauli zake. Mpige Mwendwa makofi. Haya, maliza. Kimya chako kinanishinda. Ehe.
Naam, kuna ukabila.
Ukabila.
Tunapata katika riwaya hii ya Nguu za Jadi kuna ukabila uliokithiri haswa katika serikali ambapo huyu kiongozi Mtemi Lesulia nafasi mingi katika serikali ni za Wakule, na tunapata kuwa vijana wa Waketwa wanapomaliza shule wamesoma wakafika vyuo vikuu wakahitimu, lakini bado wananyimwa kazi, wanapewa hizi kazi ndogo ndogo kama Naam, nyepesi nyepesi kama za kufagia.
Nyepesi, nyepesi, sio? Asante.
Na nyinginezo.
Mpige makofi bwana. Taja sifa mbili za Sagilu. Wewe. Sifa mbili za Sagilu. Alafu mpatie huyu. Sifa moja.
Sagilu ni katili. Inajidhihirisheje? Inajidhihirisha ambapo tunaelezwa kuwa Sagilu alikuwa mmojawapo wa kundi yake Lesulia ambayo ilikuwa ikitengeneza mpango ya kwenda kuteketeza makazi ya Waketwa. Na pia tunaelezwa kuwa Sagilu aliweza kuagiza maziwa yenye vijasumu na akaweza kuvisambaza katika nchi ya Matuo na kuiathiri maisha ya watoto wa wale maskini.
Asante sana, umejaribu sana, umejizatiti. Mpige makofi. Utamu wa fasihi ni kueleza kisha kufafanuliwa. Walimu wetu majaji, mnatoa kauli gani? Nikianza na mzee wetu Yusufu Ekeno.
Fikiria wanafunzi wetu pia wameweza kujitahidi katika swala zima la fasihi kwa kuweza kuchanganua na kueleza masuala mengi kuhusiana na kitabu ambacho ni teule Nguu za Jadi. Wameweza kuweza kuwataja wale wahusika, kuwafahamu wahusika na pia kueleza maswali kuhusiana na muktadha. Wanafunzi pia tunapaswa kuelewa kuwa wahusika wana zile sifa za kwao. Tukiweza kutaja huyu mhusika na kutoa hoja zetu, lazima tuifungamanishe na wahusika ndio iweze kuwa na ile mashiko. La pili, tuweze pia kujua yale masuala ambayo yanatoka kwenye riwaya kama vile matatizo wanayokumbana nayo Waafrika, tuwaanishe na yale masuala ambayo yanatoka kwenye riwaya. Na hapa ukijadili kila mara jaribu kuona pia mhusika fulani na ni masuala yapi ambayo yanatukia, kama vile umaskini inajikita Afrika, na pia uweze kulieleza inajikita vipi riwayani. Na nafikiria tukitoa hoja hizo tutafanya vizuri. Na tujaribu pia sifa za wahusika, tunahitaji pia kuwaelewa wahusika vizuri. Tusome riwaya kwa mara si moja na tuweze kuwachambua wahusika hao kwa undani ndio tuweze kupata sifa yao. Sifa yao pia inaweza kuwa umuhimu wa mhusika huyo huyo ukimrejelea kwenye riwaya. Nafikiria hilo ndio changizo langu.
Asante sana Ustadhi Ekeno. Tuwatambue wahusika, tuwape majina halisi. Kama ni Sagilu ni Sagilu, si Sangilu. Tupige makofi bwana wetu. Mwalimu Kombo.
Safi, nashukuru sana Mathias Momanyi katika awamu hii ya fasihi. Na wapata kwamba hawa wanafunzi hakika wapata kwamba walimu kina Bi Aoko, Maureen, Mary Wanyonyi, Wendy Shisha, Anet Moeba, Margaret Misenya na huyu Elizabeth Ogeto pamoja na Mapenzi Getu wamewaandaa katika masuala ya mtihani. Katika kitengo cha ushairi, na kwamba uliweza kuwauliza wanafunzi hawa kuhusu bahari za mashairi, Na kuna msuko na wanaweza kubaini hasa kuweza kurejelea labda kutafiti kidogo waweze kujua bahari mbalimbali, kwa sababu msuko ni mshairi hasa mshairi ambao mstari wake wa mwisho umefupishwa. Alafu kuna bahari nyingine kama Sivina, Manduma, Msamele, kuna Pindu ambapo wanapaswa kurejelea. Lugha tutumbi pia huitwa lugha nadhari. Ufahamu hasa hizi istilahi ambazo zinarejelewa na pata kwamba ni lugha ya kawaida, na wanaporejelea katika lugha hii ya kawaida wazingatie swala la mazida, inkisari na tabdila ili waweze kubaini msamiati na kuweza kuandika misamiati hiyo katika maneno ya kawaida. Mshata kama ulivyoulizwa, hasa huu ni mshororo mfupi ambao haujakamilika, unahitaji kwenda katika mshororo unaofuatia ili uweze kupata maana mahususi. Kwa hivyo hiyo ndio maana ya mshata. Nguu za Jadi, sifa za Mrima ni nyingi, na kwamba kuna Mrima ni mwenye kuwajibika, na upata kwamba alikuwa mwanzo alikuwa anahudumia jamii yake vizuri, ni msomi, amesoma, alikuwa mwalimu, pia ni msaliti. Upata kwamba anapanga njama ya hasa ya kumpigia Lesulia mpango, ili hali alikuwa ni Mkule. Kwa hivyo alikuwa anashirikiana na Sagilu na Chifu Mshabaha. Vile vile ni mwenye tamaa, wapata kwamba anapokea burunguti kutoka kwa Sagilu. Mbali na hapo pia tunaona kwamba ni mwongo, anamdanganya Lonare kwamba vile vitu vifaa alikuwa anaviweka pale nje kwa minajili ili viweze kupata nini? Kupata jua ama kupata joto, ilhali alikuwa anatafuta nini? Alikuwa anatafuta hela. Kwa hivyo pata kwamba ni mwongo. Katika kitengo cha fasihi simulizi natumai mlielewa ule wimbo ni mapenzi, lakini ukaeleza kwamba toa sababu kuwa wimbo ni wa mapenzi. Kuna dhana ya matumizi ya lugha ya mkato ama uradidi, pia kuna uwepo wa ubeti na kiitikio. Swali ambalo liliwatatiza la mwisho ni matatizo yepi yanayoweza kukumba mkusanyaji wa kipera hiki nyanjani. Kwa hivyo anakwenda pale nyanjani kukusanya kipera, mojawapo ni gharama hali za labda za usafiri, kupokea au kupotea au kufisidiwa kwa vifaa vya kuhifadhi data. Ukosefu pia wakati wa kutosha anapokwenda pale nyanjani kutafiti. Kuna vikwazo pia kutoka kwa labda kwa wasimamizi au watawala, ambapo labda hawezi kumpa nafasi ya kuweza kwenda pale kutafitia. Matatizo pia mawasiliano na uchukuzi. Kuna mtazamo pia wa kibinafsi, yani kushindwa kudhibiti na wale wahojiwa labda wanazungumza lugha tofauti. Mwisho ni ukosefu wa usalama. Dhiki zinazokumba inayokumba Afrika kwa kurejelea Nguu za Jadi ni nyingi, na unapata kwamba unapaswa kutalii riwaya kwa ujumla. Mojawapo ni ukabila, kuna ufisadi, kuna utepetevu hadi nafsi. Tunaona kwamba ukabila wale jamaa walio karibu ndio wanaopewa kazi. Pia kuna ufashtiti ambao umejitokeza kwa Lesulia, na kuna pia utekaji nyara. Tunamuona Lonare ametegwa nyara kupotea, hasa nini msimu wa kupiga kura unapofika. Kuna dhuluma dhidi ya watoto, tunaona kwamba wamewekwa pale kwenye madanguro na kadhalika. Wanafunzi hao kweli wamejaribu bingwa na nitawapa 70%, yani ba chanya. Nashukuru.
Tumpige makofi Mwalimu Kombo. Asante sana. Wingu la ushindi. Rashid Mwamkondo Mohamed atakuwa na shuka na densi ya kukata na shoka. Watafanya namna gani hapa? Itakuwa ni kwenda kushoto na kulia. Watatuambia wenyewe. Usiandikie mate wakati wino upo. Hii ni Sanaa ya Kiswahili. Jina langu ni Mathias Momanyi. Usitoke.
Naam, swadakta kabisa mpenzi mtazamaji, karibu sana kwenye sehemu yetu ya mwisho ambayo ni sehemu ya power. Kama unavyoona nyuma hapa ni Mbongi ya Mwangaza Secondary School tayari wakituonyesha miondoko kama vipi. Tunaona washikaji wenyewe wamepiga mingepa ya mapesa, na pia miondoko yao ni ya mapesa. Msikilizaji, kama vipi, karibu kwenye sehemu yetu ya mwisho ya dance ndani ya sanaa. Mimi nachanuka na acha mabazua fanye mambo. Oya, wasela, twendeni.
When you drop it down low on the floor, yeah, that's what you prefer. Put your money where your mouth on there, yeah, that's what me prefer. Set it, pick up, set it, pick up. When me set it, you have it, pick up. So when me set it, you have it, pick up. Sim sima, who got the keys to me bima? Ukisikia kimjonkozo unajua nkuririma. Female Benzema, girl dem na go ina. Reproduction tunaifanyia backseat ya Caldina. Bad girl Didi, bad girl Kariri. Nipate ex Tuesday nikiwa Wombortiris. Rosa Nyoro, fika fiti. Siku zombo tote tunawashombor.
Man, me a look where you there. Your girlfriend know me better than them.
Money me a look where you there. Me cause problems everywhere me I got step.
When me drop it down low on the floor, yeah, that's what you prefer. Put your money where your mouth on there, yeah, that's what me prefer. Set it, pick up, set it, pick up. When me set it, you have it, pick up. So when me set it, you have it, pick up.
Nigee ni chape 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 chape, nisetie ni shande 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 shande, ngoja mapikin mpaka lale, anguka nayo twende down niche down kwa carpet.
Imekuwa ni fahari kubwa zaidi kukutana na wanafunzi hawa ambao ni wa Mwangaza. Imekuwa ni shule ya kuangaza katika fikra za wengi na katika kipindi cha Sanaa ya Kiswahili. Mwangaza eh! Mwangaza! Shule ya Upili ya Mwangaza ambayo ni shule ya mseto, bila shaka mwalimu mkuu akiwa ni Mwalimu Langat Nicholas Kiplimo, kazi safi zaidi na asante kwa mapokezi, bila kusahau manaibu walimu wakuu Mwalimu Okemwa Samuel, bila kusahau Bi Gertrude Saha Mapenzi, kazi safi zaidi ringa nao. Asante zaidi pia kuna walimu wa idara ya Kiswahili, ukipenda ni jopo la Kiswahili, wamefanikisha shughuli hii. Kazi safi kutoka kwa Bi Elizabeth Ongeta, kazi nzuri zaidi kwake Aoko Morin, bila kumsahau Bi Maureen Wanyonyi. Asante sana pia Ustadh Ekeno Yusufu kwa kazi safi zaidi Yusuf Ekeno, alafu Bi Margaret Misenya, Anet Maobe, bila kumsahau Wendy Shisia. Kazi safi zaidi na maridadi imesababisha sote kukutana hapa kwa mara nyingine tena, tunafunga kazi. Kumbuka si mwisho, ni mwanzo unaoanza mwisho. Chambilecho Profesa Said Ahmed Mohamed. Kwenye safari nyingine, wakati mwingine tunakutana katika kaunti tofauti, aidha katika mji tofauti. Imekuwa ni fahari sote kukutana. Kwake Mwenyezi Mungu twasema shukran jazila. Kwa wanadamu sote tutakutana, kwa sababu waaganao ndio wakutanao. Jina langu ni Mtukwao Double M Mathias Momanyi. Cheers.
Kufikia hapo hatuna budi kusema kwaherini kwa sasa. Asanteni sana nyote ambao mmefanikisha kipindi hiki. Mtazamaji, tumekuwa tumepiga kambi katika Shule ya Upili ya Mwangaza na ni shule ya mseto kama unavyoona, watoto wa kiume na watoto kwa kike. Mtazamaji, Waswahili siku zote wasema kinolewacho hupata. Hawa wanafunzi wamenolewa chini ya siku 3 na kwa kweli wamepata, kwa sababu vitu ambavyo wameweza kuvifanya mbele yenu ni vikubwa. Muhimu ni nini? Kuweza kuwaunga mkono katika jitihada zao zote, kwa wale walio na vipaji mbalimbali kuweza kuvipalilia angalau siku yao iwe siku. Kumbuka ni kipindi cha kipekee kupitia runinga unayoipenda ya KBC Channel 1, Sanaa ya Kiswahili. Hadi Jumapili ijayo, majaliwa yake Mwenyezi Mungu. Jina langu naitwa Rashid Mwamkondo. Sina kwetu, kwetu ni hapa. Chambilecho mwenzangu mtu kwao, kwetu ni hapa.
Heshima nasimama, kujificha sikubali, nitamke hima hima, mambo yalo ya kweli. Bayana neno nasema, tutukuze Kiswahili, Kiswahili kitukuzwe, kwani lugha ya taifa. Baba, mama na vijana, ndugu zangu wa dhama, lugha kitu cha maana kwa kila nchi heshima. Watu wanapokutana bila lugha watakwama. Kiswahili kitukuzwe.